Akili. Nikianza sasa ningepataje upepo kirahisi hivi? Mimi naelewa gharama zile gari najua, ni grade yako najua gharama zake najua. Mimi nilikuwa na enjoy tu hayo.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwona, ndio maana mimi nikakaa kimya. Akawa anaendelea tu, ndio maana unaona kana comment anacheka.
Lakini kwa namna nyingine watu wamesema kama umempeleka mjini bingwa hivi.
Yeah, of course, kawaida.
Kibiashara kama ni hasara kwa upande wao, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukifanya kazi na Ndaro mpaka kupeleka mjini lazima muingie mkataba. Hii kama ilikuwa competition ambayo imempeleka mtu bure, haijakuumiza?
Haiwezi kuwa sala bwana. Sometimes vitu vingine mna win-win situation tu, unajua. Yeah, aende labda huwezi jua na mimi tutakutana wapi tena hivyo tu yani. Alafu vitu vingine bana, kwenda mtu mjini sio kwamba anapanga mtu. Yani Mungu ndiye amepanga tu labda mshikaji apate tu hivyo. Ndio maana mimi nilikuwa hata mimi sometimes sio fee kwamba eti kwamba nampa ya time. Nilikuwa tu niko weird kwamba lolote litokealo fresh.
Ndio.
By first time ilionekana kama umepanic hivi, hata kwenye comment watu walikuwa wanasema, "Ndaro, mbona kama umepanic hivi, yani kama jamaa alikuwa anachukulia poa hivi, yani umevuta mpunga mrefu alafu
Yaani kwamba kama aliumia kweli, kwamba watu wakaanza kuamini kwamba ile gari milioni.
Yeah, of course walianza kuniboa kwa sababu mi najua gharama ni yani, unajua ile kwamba wewe unajitoa kwamba kuna liki na nataka nunue yangu gari fulani hivi kuanzia milioni 50 kwenda juu. Nimetoa milioni 55 nimenunua gari. Alafu anatokea mjinga mmoja anasema hizo gari milioni 29, nikamwambia niletee mbili.
Hivi kuna watu wengine wanapishana bado wanaamini kwamba gari yako hujanunua milioni 55.
Hamna, walikuja kamili kwa sababu walijitokeza kuuza magari kibao. Mfano hata nilikutana na nani? Nilikutana na Mashalavu. Mashalavu alikuwa na Juma Lokole. Walikuwa washaandaa kipindi chao kwenye kipindi chao na Rushaga siku kwenye mwezi gani. Washaandaa.